Nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Mesia, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Yesu wangu, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Mesia, nibembele. Mkono yangu Yesu wangu ninanyanyua, ninapiga magoti msalabani, nimelibeba furushi langu la dhambi, ninaleta kwako unibembele. Nimeyapitia mapito mengi sana, milima na mabonde mimi nimekanyaga, kote nilipopita mimi sikupata mtu wa kuweza kunibembele. Siku moja asubuhi nimedamka, mimi mbio mbio kwa bosi mmoja, aliniahidi mimi kunipa hela. Mchana ulivofika akafariki, akajitokeza tena mama mwingine, akaniahidi mimi kunisomesha. Wiki moja wiki mbili zikapita, akaugua puresha akafariki. Majeraha mengi yamejaa moyoni, kuyatamka yote mimi ninashindwa, nimebaki nikilia peke yangu, nimekuja kwako unibembele. Nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Yesu wangu, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Mesia, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Yesu wangu, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Mesia, nibembele. Adui zangu wameshaniwinda sana, ili kuukatili huu uhai wangu na kutupa mawe kwenye kichwa changu bila mikujua sababu yoyote. Niliita sana jina lako Bwana kutoka kwenye shimo liendalo chini. Uliposikia kile kilio changu, ukanijibu kwamba nisiogope. Umeukomboa huu uhai wangu, maana uliona kuonewa kwangu, visasi vyote walivyoviweka kwangu na mashauri yao yote juu yangu. Yamkini Mungu wangu umeshaniona, acha jamani niringe kifuani kwako, kwenye zako mbawa Baba unifiche, adui zangu wote wanishangae. Ole wake yeyote atainuka ili kuukatili tena uhai wangu. Hii ni tahadhari naitoa kwake, apigwe radi afe katika jina la Yesu. Nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Yesu wangu, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Mesia, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Yesu wangu, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Mesia, nibembele. Ninamkumbuka yule mama mmoja alitokwa damu miaka mingi sana, aliposhika vazi lako akapona. Nami leo naomba nibembele. Shadraka, Meshaki naye Abednego walivyotupwa kwenye tanuru la moto, katikati ya moto ulijitokeza. Nami leo naomba nibembele. Namkumbuka yule mwenye ukoma alivyokaa miaka mingi birikani, hakuna aloweza kumsaidia hadi ulivyofika kumbembele. Rafiki zangu wote wamenikimbia, eti sina msaada tena kwao, maana fedha na mali vimekimbia. Mimi ninachoomba unibembele, nimekimbilia msalabani kwako, ili Yesu wangu mimi nisiaibike, maana ndipo zitokako chemchem za uzima wangu. Unibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Yesu wangu, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Mesia, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Yesu wangu, nibembele, nibembeleze Yesu, nibembele, nibembeleze Mesia, nibembele.
Nibembele, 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 nibembeleze Mesia, nibembele, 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 nibembeleze, nibembele, nibembeleze, nibembele, nibembeleze, nibembele, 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 Yesu nibembele. Hakuna sababu ya kuweka matumaini yako kwa mwanadamu ambaye haijui kesho yake. Yeye ni kama maua, anaweza akasema ndio leo, kesho hayupo. Weka tumaini lako kwa Yehova ambaye ni mwanzo na mwisho. Akisema ndio, anamaanisha ndio.